Baraza la Wawakilishi Profesa Omar Faki. Naomba tumtambue mwanasheria wetu mkuu wa chama ndugu Omar Said Shaban. Naomba tumtambue naibu katibu bara.
Dr. Lwaitama, tuanze na Profesa Shivji. Anza na Profesa Shivji na kuna kubenea kule. Anza na Profesa Shivji.
Sasa nikaenda pale.
Naam, naomba tuwe watulivu.
Napenda niweze kuona na washiriki ambao nazungumza nao. Eh? Asalamu alaikum. Hizi ni salamu za amani, sio za kidini. Nani asiyependa amani? Mheshimiwa Othman kasema kwamba nchi yetu iko njia panda. Mimi naongeza, sio tu iko njia panda, lakini inateleza, na inateleza kwa kasi kubwa sana, na hatujui itaishia wapi. Ndio maana umuhimu kuwa na mjadala kama huu. Huu uwe mwanzo, tuwe na mijadala ni kitu hatari sana. Mawazo kama haya yanaweza yakakufanya uwe kichaa au yanaweza yakalipuka na kuleta majeraha makubwa sana. Kwa hivyo naomba sana makundi, watu binafsi, vyama mbalimbali tuendeleze mijadala. Sasa mimi ningependa niseme tu mambo mawili matatu. Tumezoea kusema na kwa sahihi kabisa mambo mawili, amani na haki. Tunasema huwezi ukawa na amani bila haki, ni sawa kabisa, isipokuwa kiungo kati ya amani na haki ni uwajibikaji. Bila uwajibikaji huwezi ukawa na haki, na bila haki huwezi kuwa na amani. Na katika tukio lililotokea, swala muhimu linajitokeza na uwajibikaji. Kwa maoni yangu, hatuwezi tukapiga hatua yote ile bila uwajibikaji. Na nchi hii tuna utamaduni wa watu kujibishwa katika matukio makubwa kama hii. Mnamo mwaka 1976, wengine mtakumbuka, wengine labda bila shaka mlizaliwa baada ya hiyo, hamwezi kukumbuka. Mabibi vikongwe huko sehemu za Shinyanga walikuwa wanauliwa kwa imani ya ushirikina. Kulikuwa na task force, watu wa usalama, polisi kufanya uchunguzi, lakini ile ambayo iliitwa Operation Mauaji, ilikuwa Operation Mauaji, watu wa usalama na polisi walifanya ukatili mkubwa sana na utesaji mkubwa sana ambao haijawahi kutokea. Wale akina mama waliojeruhiwa wakatafuta nafasi ya kwenda Butiama kuongea na mwalimu. Mwalimu aliposhuka, alipokuja mbele yao, wakavua nguo zao na kuonyesha majeraha yao. Mwalimu hakuweza kustahimili, akafunga macho yake kwa mikono yote miwili. Waziri wa mambo ya ndani wakati ule, Mzee Mwinyi, alijiuzulu. Waziri wa usalama Peter Siowelwa alijiuzulu. Mkuu wa mkoa Peter Kisumo alijiuzulu.
Na wakuu wa polisi wa mkoa walishtakiwa mahakamani. Vijana, ningeomba someni judgment ile. Kuweza kusoma ile judgment na kusoma ushahidi uliotolewa, kwa kweli utaona jambo lililofanyika ukatili mkubwa sana, lakini kulikuwa na uwajibikaji. Kulikuwa na uwajibikaji. Wakati wa Mzee Mwinyi, wafanyakazi wa Kilombero, shamba la sukari, kiwanda sukari, walifanya mgomo. FFU walitoka Morogoro fanya fujo Uyole. Kina Zuberi anajua, sio Zito, sehemu niona FFU wakaenda pale, waliwaua watu kwa risasi, walifuata watu wafanyakazi mpaka majumbani yao kuwaua, na watu wengi walijeruhiwa. Kamati ya msaada kisheria wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na UDASA wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walitoa statement, na wabunge pia wakapitisha azimio. Tume ikaundwa, nafikiri ilikuwa iliongozwa na Jaji Chipeta. Ripoti inapatikana, someni ripoti hiyo. Wakati wa Mzee Mkapa ilitokea katika mauaji ya Pemba pale, nafikiri 2000, uchaguzi mkuu wa 2000, au sio? Tume iliundwa, tume ya Hashim Mbita. Mimi mwenyewe nilipia mbele ya tume ile, ripoti ipo inapatikana. Wakati wa Mheshimiwa Kikwete kulikuwa na tume mbili. Moja ni ile ya Kipenga, wale wafanyabiashara wa Arusha waliuliwa na polisi na walichukuliwa hatua mahakamani. Kulitokea pia ukatili uliokuwa unafanyika na mapolisi huko katika hifadhi za kimataifa, National Parks, au sio? Ripoti nzima ya kikundi cha uchunguzi cha bunge lilikuwa lina serialize katika magazeti, na waziri wa wakati ule, naam, sawa. Sasa nachosema mimi, katika hali hiyo ya leo hatujaona uwajibikaji, na nalivyo nilivyosema, uwajibikaji ni kiungo kati ya amani na haki. Mimi sitazungumzia mapendekezo, tunaweza tukatoa mapendekezo mengi tu, lakini nachotaka mimi mapendekezo yatokane na mijadala hiyo. Sio sisi tunakaa ofisi zetu katika vikao kama hivi tunatoa mapendekezo muhimu, ndio, lakini mapendekezo yatokane na mijadala. Bila mijadala hatuwezi tukawa na mapendekezo yanayotoka kutoka chini, watu wenyewe. Na msione kwamba watu ni wajinga. Watanzania sio wajinga. Wakipata nafasi watazungumza, wataongea. Na tunajua walianza kuongea mbele ya tume ya Mheshimiwa Jaji Chande, lakini baadaye zilikuwa hazirushwi hadharani, sio? Mimi nasema Nasema tu haya machache, nachosema na narudia, huu uwe ni mwanzo, lakini tuendelee kujadili. Asanteni.
Asante Profesa Shivji, ametukumbusha mwishoni hapa, alikuwa anahitaji ile ripoti ya Jaji Msumi ambayo ilitokana na hoja ya kamati ya bunge, kamati teule ya bunge ya Lembeli kuhusu Operation Tokomeza ambayo Shamsi Vuai Nahodha akiwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, Emmanuel Nchimbi akiwa waziri wa mambo ya ndani, Kagasheki akiwa waziri wa utalii, na Mathayo David akiwa waziri wa mifugo walijiuzulu kama eneo la uwajibikaji. Ndio hoja. Na pili, ile hoja nyingine ambayo Profesa Shivji alisema wafanyabiashara wa Arusha ilikuwa ni wafanyabiashara wa Morogoro, lakini waliuawa, na ndio ile ya kina Zombe, na kesi ilikwenda mahakamani kuweka rekodi sawa sawa. Baada ya Profesa Shivji, Mzee Salim Said Salim.
Asante sana, takwenda kwa haraka sana. Kwa kuanzia tu, nasikitika na mwenyekiti wa ACT anazungumzia uchaguzi. Kwa kweli hakujafanyika uchaguzi Tanzania, labda uchafuzi. Nimebahatika kuona chaguzi za Zanzibar zilizofanyika bara, nchi jirani, Ghana, Nigeria na kwengine, lakini za hapa kwetu kwa kweli si uchaguzi, ni uchafuzi. Kwa hivyo nakuomba sana mwenyekiti, wewe na viongozi wenzako mnavyozungumzia hili jambo msiseme uchaguzi, ni uchafuzi, kwa sababu sijaona pale duniani kura zinazaa katika sanduku kama Zanzibar. Sijaona pahala mtu anakuwa waziri mkuu au waziri kiongozi kama Maalim Seif anakwenda kujiandikisha, anaambia mtu wa kata anasema hajawahi kusikia jina lile na hamjui Maalim Seif. Sijawahi Ghana, Nigeria na kwengine mtu anashika nyadhifa ya waziri, katibu mkuu, anakwenda kuandikisha uchaguzi, anaambiwa hana sifa. Kwa kweli huu si uchaguzi. Mimi kwa bahati nzuri nilianza primary school 1953. Miongoni mwa walimu wangu nimewazika mimi Zanzibar kama miaka 15 iliyopita. Majina yao yalikuwemo katika daftari la kupiga kura, na nikawahi kuandika maiti wa Zanzibar wanapiga kura. Yaani mambo ya ajabu sana yanatokea. Kwa hivyo katika mnavyofanya kumbukumbu zenu kuweka, naomba haya muyaweke vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo nitaka kushauri baadaye nitalizungumzia ni kwamba hivi sasa tukubali au tusikubali, tunapelekwa kuwa a not talking nation, nchi ya watu mabubu. Mimi nimefanya kazi Daily News kutoka 1965 mpaka 1984. Naweza kusema tena, I'm proud kusema nchi hii ilikuwa watu wanasema wakati wa Mwalimu Nyerere kuliko sasa. Kwa nini nikasema hivyo? Kulikuwa na letters to the editor. Wakati mwingine tukishazichapa tunasema kesho kutatokea nini. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa action line. Mawaziri, makatibu wakuu lazima wajibu. Watu wakaenda kulalamika kwa mwalimu, mwalimu anawaambia imeandikwa na je jibuni. Tumewahi kuandika makala moja, ni sote kina Kibana nilipokuwa nawasomesha nilikuwa nawaambia. Makala moja nasema, mwalimu, Tanzania is not your family property. Na mwalimu akasema ndio, washasema kweli kweli imekuwa tu Butiama. Siku mara nyingine alikuwa anakataa kila siku jina lake, kama siku hizi TBC ukifungua tu Mama Samia, Mwinyi, na hivyo hivyo Zanzibar. Mwalimu alikuwa anakataa jina lake kwa kila siku Tanzania. Akasema nikitaka gazeti nitatengeneza Butiama Times. Nipe dakika 3. Mimi mwalimu wako. Jingine ambalo nitaka kuzungumzia ni kwamba